Mtazamaji wa Manara TV, El Bugatti mwenyewe in the building kwenye siku 100 za Manara TV. Karibu sana.
Asante.
Unajisikiaje kuwa hapa baada ya channel ya Manara TV kutimiza jumla ya siku 100 tangia kuanzishwa kwake?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kitu gani hasa ambacho kilikuia ugumu na siku hii ya leo unaona da, bila hivi mimi nisingefika hapa?
Mimi sioni ugumu wote, challenge tu katika jambo lolote ukianzisha lazima kuwa na challenge mwanzoni. Kutafuta content, kutafuta watu competent ambao watafanya hizo content, kubuni mambo tofauti tofauti, wakati mwingine kuzodolewa kidogo, lakini sisi ambao tuko katika media kwa muda mrefu tunajua wakati tunaanzisha ili tutapitia hizo challenges, na challenges kwetu sisi ni kujifunza na kujikosoa. Mi kwangu naona ni jambo jema, yani tumepiga hatua kwa siku 100, tumejitahidi sana, vijana wamejitahidi sana, wanapokea maelekezo vizuri, wanafanya vizuri, wameonyesha ukomavu, lakini wamefika mahali ambapo wenyewe unawaachia kazi, unaona kuna kitu wamekicreate. Hakuna hata kimoja ambacho nimeshiriki direct kukibuni. Kwa hiyo utaona vijana wa kisasa wana weledi mkubwa na management yao inafanya kazi vizuri. Mimi nimebaki kama owner, nasimamia tu mambo katika muktadha wa mbali na nikihakikisha kila kitu kinakwenda sawia.
El Bugatti, swali langu la mwisho kabla hujaenda kupumzika kwa ajili ya kupata burudani mbalimbali ambazo zimeandaliwa siku hii ya leo baada ya Manara TV kufikisha jumla ya siku 100 tangia kuanzisha kwake. Manara TV wengi wanasema imeleta mapinduzi makubwa sana. Wengi hawakutarajia kwamba tungefanya haya yote ambayo wanayaona sasa hivi. Unadhani ni kwa nini kwa kiasi chake Manara TV inazungumzwa hivi kwa watu wengi sana, wakubwa na kwa wadogo, hususan katika mitandao ya kijamii?
Mi sitaki nichukue hiyo fursa ya kujipa wana mapinduzi huo katika social media, kwa sababu mimi ninachokifikiria kuliko kile ambacho labda mtu wa kawaida anakifikiria. Vile ninavyotaka ifike Manara TV, hata asilimia 1 bado sijafanya, hata asilimia 1 ya kile ninachokifikiria.
Kumbe ni bado kabisa.
Yaani mimi sifikiri Manara TV kwa online TV ya Tanzania, online TV ya udaku, online TV ya mpira tu, online TV sijui ya mambo ya kijamii peke yake. Hapana, nataka online TV itakayobeba taswira ya media. Tunalaumiwa sana tulikuwa katika media, wengi tunalaumiwa tufuate professionalism, hatuna ethics. Ndio maana nimekuwa mkali sana kuna wakati kwenu. Mkifanya kitu ambacho kitatuonyesha sisi sio professional, mkifanya kitu ambacho kitaenda kinyume na ethics, siwezi kustahimilia. Mimi unaweza ukaniona labda mtu wa masiara kwa sababu ya style yangu ya kwenye social media, ukaniona mtu vile utakavyonichukulia wewe, lakini mimi when it comes kwenye kazi, hapa nilipofika ni kwa sababu ya kubuni, kufikiri, kufanya kazi kwa bidii, kwa jasho jingi. Kwa hiyo nataka na vijana ningependa wawe kama tulivyofanya sisi. Mimi mpaka nafanya kazi kwenye media, nobody alikuwa anajua ni Yanga au Simba, nobody. Nataka ninyi mwe hivyo. Yaani kwangu mimi pamoja na uyanga wangu sioni Manara TV ikitoa upendeleo wowote, na watu wa Yanga wanajua. Pamoja na kwamba sipo Simba, sioni kwamba Simba watakosa haki zao kwenye Manara TV, na watu wa Simba wanajua. Sioni wapi Chadema au ACT watakosa haki zao kwa sababu tu mimi ni CCM. Mimi ni CCM kweli kweli, na nimesomeshwa na CCM, hata uandishi wa habari wenyewe sio CCM mdogo, CCM wa kwenda college kabisa na kupelekwa chuo. Lakini kwangu mimi Freeman atapata haki ile ile atakayopata katibu mkuu wangu Chongolo. Zitto atapata right zile zile the same atakazopata waziri wangu Januari. Hivyo hivyo Hersi, hivyo hivyo na kwa Yanga na Simba yote. Kwangu mimi ethics, professionalism, kuzingatia miiko ya uandishi wa habari, Yani si, unajua watu wanachukua online TV ni vitu hivi vya kawaida tu, mtu anaweza akaongea chochote akasema chochote, ukamhoji mtu vitu vya ovyo ovyo hivi. Ndio tafsiri iliyoko kwenye nchi hii kwamba online TV ni vitu. Sasa hiyo naibadilisha hiyo, kweli hayo ni mapinduzi, hiyo mimi nitaiondoa. Hii online TV itakwenda na tutabaki humu kwanza. Ningeweza kabisa, kunazo content za kutosha kupeleka Azam, ni balozi wa Azam TV, ningeweza na nishapewa hiyo offer, bwana lete vitu vya lete TV yako, naambia hapana, mimi naamini katika dunia hii, naiamini sana dunia hii ndio iliyopo sasa hivi. Sisemi kwamba kwenye TV siamini, lakini naamini hapa kila mtu hapa, sio hatuko ni TV hapa, lakini hapa habari za Manara TV ukizingia dakika moja unapata. Kwa hiyo mimi nataka kwanza tujikite humu, baadaye hali itakaponiruhusu mambo yakishakaa sawa, nitakwenda kwenye kingamuzi bila kuhama humu moja kwa moja. Maana hata nikienda huko humu siondoki. Huu ndio chaguo langu, na nimejifunza mimi. Niliona hiki kitu nilipokwenda Spain walipotualika La Liga. La Liga wakati ule walipotualika sisi kama mabalozi wenzetu wa nchi ya Qatar walileta online TV kubwa mno. Investment yao wakati ule ilikuwa ni $200 million. Wakati ule online TV $200 million. Nikasema my God, kuna siku na mimi nitaanzisha, hata kama sio kwa mtaji huo, lakini nataka nifanye wanachokifanya wao, na dreams can come true inshallah. Tutafika mahali ambapo tutakuwa big, tutakuwa big, tutakuwa big, kwa sababu mimi when it comes kwenye kazi naacha kitu kingine, yani mimi nikisimamia jambo langu linakuwa ndio principle. Na nyinyi vijana wa Manara TV nataka mkuwe hivyo, yani msiingie katika maudakudaku yasiokuwa na sababu, mkagombana na watu, msitengeneze adui yoyote katika Manara TV. Adui kwa aje kwangu binafsi, tupambanie huko kwenye peji zetu, tupambanie huko, lakini asije kwenye Manara TV. Msimchokoze mtu, msimdharau mtu, msimdhihaki mtu, msimpendelee mtu. Kasimamieni ethics, kasimamieni maadili. Hili sitakuwa na msalie mtume, wallahi nakwambieni kabisa, na wote mnanijua, this is my stand na nitaisimamia wazi wazi.
Karibu sana.
Asante.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, El Bugatti in the building, moja kwa moja kwa lengo moja tu, ni siku 100 za Manara TV na tunasherehekea kutoka hapa Bahari Beach. Kuna mengi sana ambayo yatatokea leo. Kuna a lot of celebrities ambao watakuja, wapo njiani kuhakikisha kwamba haupitwi na burudani yoyote. Wewe ungependa kufahamu hizo siku 100 ni mambo mangapi yalitokea katika channel ya Manara TV? Basi baki na sisi iweze kujua. My name is Pablo Almas, Almas mdogo ambao ninang'aa, na hii ni Manara TV. Gang, gang, gang.